Mtoro TV.
Visa vya watu wema ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mungu. Sio na wasiwasi kidogo. Visa vya watu wema, na hivi ndio alivyokuwa Mtume swalla sallam, kiza kiza. Kuhusiana na hadithi hii, aliwahi kukutana siku moja mcha Mungu mmoja mkubwa sana,
Ibrahimu al-Adham, wengine Ibrahimu al-Adham, mmoja katika wanachuoni wakubwa. Binafsi yangu mimi nikisoma habari zake nimefahamu sana, nimempenda mpaka nikasema katika watu wa zamani huyu ndio role model wangu, Ibrahimu al-Adham. Aliwahi kuamua kwenda katika mji ambao hakuwahi kwenda kabla. Alisikia yaliyomo huko, akaamua ngoja nende. Wakati anaanza safari, anamaliza mipaka ya mji wake, anakutana na kiongozi wa dini nyingine ambaye sio wa Kiislamu. Kaambia, mkundani bwana mkubwa, akasema kwenda pahala kadhaa, nimesikia kuna kadha kadha kadha, na wewe? Sana mimi nakwenda huko. Akasema alhamdulillah, nimepata mwenzangu wa kwenda naye. Yule akaambia mimi sijui. Akaambia basi usio na wasiwasi, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu. Ibrahim akamtizama huyu mtu wa Mungu, kwa sababu aya inasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan, huyu dini mtu wa Mungu kwa dini gani? Lakini akaficha, hatuende, sio na wasiwasi, Mungu atatuongoza. Safari ilikuwa ndefu, kiufupi walikwenda hawajafika njiani, chakula waliochukua kikawaishia, wamekula chakula kikaisha, kila mmoja aliondoka na kiriba chake, kina maji, kikapu kina mikate, ikaisha. Njaa zinaanza kuwashika na safari bado. Yule bwana yule mwenye dini nyingine akamwambia, sio na wasiwasi, tumuombe Mungu, sisi watu wa Mungu tumuombe Mungu, tutapata chakula. Ibrahim akasema, anza wewe. Kamsukumia mpira wa jiwe, anza. Huyu hana dini, ataomba kwa dini gani? Anza wewe. Yule bwana hakuwa na wasiwasi, akageuka akafanya alivyofanya, mubashara chakula kikaja. Ona, haya mazingaombwe. Akamwambia kula, usiwe na wasiwasi, kula, si chakula kwa Mungu. Na uzuri chakula chenyewe kilikuja ni mikate mikate na mboga mboga tu, hakukuwepo na nyama, sababu angekuwa na mushkeli kamchinja naye. Kwa hiyo wakala, piga mikate, piga mboga zile, wakashiba, wakapiga maji yao, twenzetu waondoka. Mmekwenda, njaa zimewashika tena, waendapo hawajafika. Kaambia sasa zamu yako kuomba Bwana Ibrahim. Haya sasa wewe ndio imamu wa msikiti wa Kichangani, omba chakula kije. Sitaji msikiti wa Manyema, au msikiti mkubwa sana, msikiti wa Kichangani, si ndio imamu? Omba tupate chakula. Ibrahim akasema maisha kwa matatu, na yeye akageuka kibla akamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Allahumma, sikiliza hiyo, almu'minu man fa'ala, Allahumma anta rabbi khalaqtani wa hadaitani lilislam wala tufdhihni wala tufdhih dinaka, Allahumma innama anta ilahun ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Usihifadhi hiyo sasa mpaka nikupe ijaza hiyo, ukiteremka chochote kinakuja, lakini upewe ijaza. Akatandika dua hiyo pale, kikaja kila kitu. Kule silikuja mikate na mboga, hapa ilikuja wali, jelebi, samaki, wali sijui. Akaambia kula wewe mtu wewe. Ufee kabisa. Wakatandika kama wenzetu. Hakuwa mbali kumbe, muda mfupi wamefika.
Alhamdulillah tumefika, kila mmoja aende katika haja zake. Wa kwanza kusema hivyo yule mtu wa dini nyingine. Ibrahim akamshika akasikiliza, nikwambie ukweli, mimi unanitia mashaka wewe, ninavyojua mimi kwa itikadi ya dini yangu, innama dinu inda Allah alislam, kwa itikadi yangu, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, anayetumia dini sio kwa Uislamu falan yuqbala, hakubaliwi chochote. Wewe ilikuwaje ukakubaliwa ulipomuomba Mungu huyo wako pale tukapata chakula? Akaambia Ibrahim, sio na wasiwasi, mimi najua mimi zuga, sina dini chochote na sina dua yoyote. Pale nilipogeuka nilikutumia wewe, almu'minu manfaa, nilikutumia wewe. Nikaambia Mwenyezi Mungu, bwana, mimi zuga zuga tu, sina lolote, pangu pakavu tia mchuzi, ukiniua mimi hamna kitu, lakini huyu ndio naye, ukimuua huyu amekufa watu, mtu wa Mungu, nipe chakula ale na mimi nile. Ndio ikaja ile mikate, nenda zako bwana. Almuuminu manfaa. Nyie mliokuwa hapa wote wakubwa kwa wadogo, mashehe kwa maamuma, nyie ni manufaa. Mmoja katika wanachuoni anasema dau kafika kama tashur wa dawau kafika kama tashur tazumu annaka jirmu saghir wa fika tawa alalam akbar. Ugonjwa wako unao, dawa za maradhi yako unayo, tatizo lako hujijui, umejitupa, umejidharau. Tazumu annaka jirmun saghir, unajiona wewe darweshi kwa mimi mwenye maamuma bwana nani, wafika mtawa alalam akbar, ilhali Mwenyezi Mungu amekukabidhi dunia hii. Tumia nafasi yako. Tuko katika kipindi hiki cha ukame hiki, wallahi hakuna mtu anaweza kuleta Uislamu mvua ila nyinyi. Mkitaka mvua kweli nyie, lakini inakujaje? Sasa tujitizame, wapi una dosari dosari, umepatia wapi, umepatia wapi, vigonjwa vidogodogo vile vya husda husda vile tuviondoshe ondoshe, tuwe kweli, tusimame. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hivi mtu anaopewa bishara na malaika anakuwa na matata dunia? Kuna kitu anakitaka anakosa. Njaa kwake sio ishu, labda ikija njaa kama ile aya tuliyosikia hapa mbele kwamba hayo ni indillah, lakini kweli kama tunatumia nafasi zetu. Mabwana, niwaambie, namaliza. Ushapita wakati mrefu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia hiyo Ottoman Empire ambayo nyinyi mnaangalia kule, ambayo sio yenyewe ile imetengenezwa tengenezwa, au wenyewe hasa dola Uthmania imefungua miji kwa neno moja. Ilikuwa akiingia katika mipaka ya mji mwingine wanasema wa Muhammada, wa Muhammada, watu wa Muhammad wanaingia nchi wanachukua. Leo bwana tunababaishwa, mwingine anakuambia maulidi hayafai, mwingine hikma, na anaonekana anatembea. Siku moja babake Sheikh Abbas mimi nilimuona, kuna mtu aliiba ndoo bondeni, babake bwana. Hiyo sio enzi hizo za pauko kwa juzi juzi tu, miaka 80 kabla ya kufa. Kuna mtu aliiba ndoo, yule bwana aliibiwa ndoo yake, maskini ndio hiyo hiyo, akamwambia shekhe, nimeibiwa ndoo. Ndio bwana, akamwambia umeibiwa ndoo, huyo mtu hana akili, kudhulumu ndoo. Akaweka spika nje shekhe Ramadhani basi, akaweka na turubai, akasema haya haya, mwenye ndoa hiyo ije naanza mimi, akaileta ndoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hii ni Mtoro TV.